Zoezi tunaendelea nalo sasa hivi la uchangishaji wa damu. Sasa ni tunaenda kuokoa maisha ya watu zaidi ya wakina mama na watoto wachanga, ndio wengi ambao tunatarajia kwamba wanaishiwa damu kwa wingi. Sasa kuchangia damu hakuna tatizo lolote. Mimi binafsi mwaka jana nimechangia mara 4 na hapa leo naenda kutoa sasa hivi. Na asubuhi nimeamka sijanywa chai, sijala kitu chochote. Lakini pale tuna soda, tuna biskuti, hakuna tatizo lolote. Mimi nimeshakunywa soda moja, naenda kuchangia damu, hakutakuwa na tatizo lolote. Sawa jamani? Kwa hiyo tusiwe na hofu yoyote katika kuchangia damu. Sawa eh? Kwa kifupi, labda mtaalamu na yeye, mtaalamu wangu huyu wa damu salama, na yeye nimwachia azungumze kidogo, lakini hakuna tatizo lolote. Sawa jamani? Wachache mmoja mmoja huwa anapata.
Ndio, na hii hali ni ule upendo kuweza kusaidia watu wengine ambao wanaweza kupata matatizo ya ajali, wamama wajifungua, umeona, wote wanahitaji kuwa donate blood, si ndio? Sasa tuwaombe sisi ambao vijana ambao tuna nguvu na tuna uwezo wa kuweza kuwachangia watu wengine. Inaweza sio wewe umechangia leo, lakini inaweza kumsaidia mtu yote ambaye ni ndugu yako ambaye anytime anaweza akasaidia sehemu yoyote. Umeona? So katika uchangiaji ndio unaweza ukawa ujala, lakini kuna kitu ambacho tunaweza kukuboost as kuweka sugar ikawa iko stable. Kuweza ukanywa soda, ukala biskuti kidogo, umeona? And then ukaanza kuchangia. Kama alivyoongea mkuu, kuna baadhi ya vigezo kuanzia 45 kushuka chini haitaruhusiwa, lakini 50 kwenda mbele tuna uhakika kwamba una